Sasa sijapiga wote naingia nikasema ngoja mpaka
Sio gari hizi.
Sasa kubaki
Ndio kawaida. Tunaanza pale kwenye mapokeo.
Tunaweza kaona tunapoenda ndo safari utalii unaanza. Tunaweza tukaona wanyama.
Na unaweza tukaona.
Twende. Twende. Mimi najua.
Ninong'oneze basi angalau nibaki nazunguka kichwani kwangu.
Huyo mbungo muweni jamani huyo.
Sasa unakaa.
Baadaye.
Lao, Kachimba ushapagawa mtoto wa kiume.
Hivyo hivyo mdogo mdogo.
Tukae tu kama tulivyokaa sasa muda ule.
Pita basi. Tukae na nini wana kaa hapo?
Kiasi kilomita 5
Badilishane simama mapendo daima.
Kwa hiyo kafanya.
Kwa majina naitwa Najma Hamisi, ni mwongoza wageni katika hifadhi ya taifa ya Ruaha. Napenda kuwakaribisha, mtakuwa na mimi kuanzia sasa mpaka muda tutakapoachana. Kabla kabisa, ningependa tupeane sheria mbili tatu za hifadhi. Moja, kelele haziruhusiwi hapo ndani ya hifadhi. Kwa mfano ile tumeona wanyama, hairuhusiwi kushout. Picha zinaruhusiwa, ila tuzingatie flashlights za simu zetu. Haturuhusiwi kushuka kila eneo. Kwa maeneo yaliyowekwa kwa ajili ya kushuka, angalizo, usiende umbali wa mita 25 kutoka usawa wa gari lako. Kingine, haturuhusiwi kutupa takataka ovyo. Kingine, haturuhusiwi kulisha wanyama. Pia honi kwa dereva hairuhusiwi, kwa off-road pia kuruhusiwi, lakini pia spidi ni 50 kwa saa. Kuna ambao hajaelewa sheria. Ningependa tupeane historia ya hifadhi ya taifa Ruaha. Imeanzishwa mwaka 1964 chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambayo ina kilomita za mraba 19,822, ambayo inapelekea kuwa hifadhi ya pili kwa ukubwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kuna vivutio mbalimbali vinavyopatikana hapa katika hifadhi hii. Kuna wanyama, ndege, mimea, milima, mito, maeneo ya kihistoria na kitamaduni iliyoko ndani na nje ya hifadhi. Tukianza na swala zima la wanyama, kuna wanyama 64 species tofauti tofauti ambayo inapatikana hapa. Pale getini tumeweza kuona icon za mnyama. Ni mnyama jamii ya swala ambayo tunamuita tandala. Anapatikana sana katika hifadhi yetu na wanapatikana wote wawili, tandala mkubwa na tandala mdogo, ambayo inatupa tofauti kidogo na hifadhi zingine. Tuna hifadhi zingine wanakuwa wana mmoja kati ya hawa wote ambao sisi tulioko nao huku, si ambao kwetu tuna wawili, wao wana mmoja kati ya hawa wawili walioko huku. Lakini pale getini pia tumeweza kuona kuna three giants za hifadhi. Three giant hizo ni tuna tembo, kuna simba, lakini miti ya mibaba, miti ya mibuyu. Pia kwenye hatuna wanyama wanaokula nyasi tu, lakini pia tuna wanyama wanaokula nyama. Tuna wanyama jamii ya paka, ukiwa namzungumzia simba, chui wanapatikana, lakini pia duma, mbwa mwitu pia wanapatikana hapa. Pia kwenye swala zima la ndege, kuna ndege aina 574 ambao wawili walikuwa kwanza kuvumbulika hapa na ni Ruaha Hondohondo mdomo mwekundu na Ruaha Chats. Lakini kwa sasa Ruaha Hondohondo mdomo mwekundu ameweza kuenea maeneo mengi ya Tanzania. Kwa sasa anaitwa Tanzania Hondohondo mdomo mwekundu, ila ukifuatilia origin yake imeanzia hapa Ruaha. Lakini pia hatuna tu hao, tuna ndege mkubwa zaidi duniani, tunamuongelea mbuni, anapatikana hapa, na ndege wanaofanya Kazi na hata wanao migrate pia wapo, wanapatikana pia hapa. Tukija kwenye suala zima la maeneo ya kihistoria na kitamaduni yaliyoko ndani na nje ya hifadhi, kuna milima. Tukianza na huu mlima hapa, mlima huu tunaweza kuita kwa jina linalojulikana Mama Mjamzito, ambayo kwa jina lake halisi ni Chalivindi, ni neno lenye asili ya Kihehe inayomaanisha kukosa mtoto. Kwa kipindi cha nyuma walikuwa wanakuja kufanya matambiko kwa wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kupata mtoto. Kwa imani zao waliamini watapata watoto. Na hii ilikuwa ni kwa wote, kwa wanaume na wanawake. Lakini pia tuna mlima mwingine kule mbele tutauona, mnara juu, tuna ndio walikuwa wanapata kwa imani yako tu. Yaani pale unaenda kutambika tu, then baada ya mambo kukaa sawa utapata mtoto. Maana mpaka leo bado wanafanya hivyo, baadhi ya watu bado wanakuja kufanya hivyo. Lakini pia tuna mlima kule mbele unaitwa Kimila Matonge. Kimila Matonge pia ni neno lenye asili la Kihehe inayomaanisha kumeza ama kula. Kwa hiyo pia ni eneo mojawapo pia la kihistoria ambalo linapatikana ndani ya hifadhi. Lakini humu pia ndani ya hifadhi kuna kaburi la chifu wa Wagogo, Chifu Mapenza, ambayo inapatikana njia Mpululu. Kwa ushauri zaidi unahitajika uwe na ranger ama mwongoza wageni, ranger au mwongoza wageni kwa ajili ya usalama wako zaidi. Lakini pia kuna sehemu zingine kama chemchem za Mkwawa, Tereki Mboga, Ganga la Mafunywa na maeneo yenye michoro, mapango ya michoro yani yanapatikana pia huku. Lakini pia kwa nje ya hifadhi kuna Isimila, kuna Isimila, nguzo za Isimila, kuna Kalenga, kuna Mlambalasi, kuna Lugalo, Daraja la Mungu yanapatikana nje ya hifadhi. Tukija kwenye swala zima la mito, kuna mito tofauti tofauti hifadhini ambayo kuna Great River ambayo imebeba jina la hifadhi yetu, ambayo kabla ya kupewa jina Ruaha imetokana na neno Ruvaha, ambayo hilo neno pia lina asili la kabila la Kihehe ambayo linamaanisha vitu vikubwa. Kwa hiyo kitu kikubwa chochote kwa Kihehe ni Ruvaha. Kwa kipindi kile wageni waliokuja walishindwa kutamka neno Ruvaha, wakasema Ruaha. Ndio mpaka leo inatumika neno Ruaha badala ya Ruvaha. Lakini pia tuna mto Mdonye na Mwagusi, ambayo hiyo mito miwili ni mito ya misimu ambayo ikifika kipindi kama hiki cha kiangazi maji hukauka na inabakisha tu michanga mchanga yani. Lakini pia kwa hiyo kwa mto tegemezi ni mto Mkuu Ruaha, ambao ndo kwa kipindi kama hichi wanyama wengi hukimbilia kando kando za mito kwa ajili ya kupata maji, lakini pia na zile nyasi ambazo zipo karibu karibu na mto. Tukija kwenye swala zima la shughuli za kitalii ambazo zinafanyika hapa hifadhini, ukiachana na hii day game drive, kuna ya usiku night game drive ambayo inaweza kutoa ofa kuona wanyama ambao hawawezi kuonekana kwa mchana kiurahisi. Lakini pia kuna balloon safari, pia ile inakondaktiwa na balloon wenyewe.
Lakini pia kuna walking safari, inategemea kuna ya muda mrefu na muda mfupi. Lakini pia kuna michezo ya kuvua samaki. Tumeita michezo sababu unavua, ukimaliza unamrudisha kwenye maji, unakaa naye kwa dakika chache, tena unamrudisha tena kwenye maji. Ni unakaa naye kwa sekunde kadhaa tu, tena unamrudisha tena kwenye maji. Lakini pia kuna kula porini, mnatafuta eneo lenu zuri, mnakaa mnakula porini, lakini hiyo haiko chini ya usimamizi, ni nyinyi wenyewe jinsi mtakavyotaka. Lakini pia kuna kutazama ndege, bird watching. Hiyo sana sana inafanyika wakati wa masika, ndio kuna kutazama ndege. Ndege wengi wanakuwa wameanza kuhamia kwa ajili ya kupata chakula, sana sana chakula na makazi mazuri. Kingine kuhusu malazi yanayopatikana hapa hifadhini, kuna malazi tofauti tofauti. Kuna hostel, kuna bandas, nyumba jamii ya msonge, lakini pia kuna cottages, kuna na rest house, lakini pia kuna kambi. Unakuja na hema lako, then unapata sehemu ambayo unaweza ukafanya camping. Kupitia hapo kwenye swali. Na kama unavyoona huko nje ni huo ndo Great Ruaha River yenyewe, na hapa ni kipindi cha kiangazi, pamekauka. Maji yanapita kidogo sana, ni tofauti na mito mingine ambayo kipindi hichi inakuwa imekauka kabisa, ila hii hapa hivi inakuwa ina maji yanapungua, ila hayaishi kabisa. Kwa hiyo ndio inakuwa tegemezi kwa mito, kwa wanyama wengine, wanyama yani. Ndio maana tunaweza kuita lifeline.
Utaona.
Yes, huu ndo Great Ruaha River. Hapa tunaweza tukashuka tukapaki hapa.
Dereva amesikia.
Kwa yeyote anayehitaji kwenda uani, kuna huduma za vyoo hapa.
Nataka nikapige picha pale kwenye kiti. Maana mimi kupiga picha sijana. Kwenye kiti pale nikapiga picha.
Twende.
Hatujaoga yani.
Yaani kama unataka kushuka na wao
Wale kule ni viboko au mawe kwenye maji kule.
Yaani huku mpaka siku tutakaporudi.
Kujipangisha humu tukae kae bwana wewe. Wewe baba funga tu bwana. Tuanze kujipanga tena upya huko.
Hapa ndo zoezi linaendelea.
Kwa hiyo hata kwa sisi hapa ambao tusha nini tunalipia tena ndio tunavua samaki.
Yaani kwa shughuli zingine unalipia kiingilio, lakini pia unalipia na shughuli unataka kufanya.
Wameshuka
Samaki hao ni samaki ya yule
Wameshasema msishangae sana.
Kushangaa wajibu, amsema kelele.
Ndio hii kama
Mamba huyu hapa huyu. Huyu mwingine huyu hapo na jicho lake kama ngumi. Viboko wale. Sema hayo mawe ndugu.
Kamisi vitu jamani. Oh.
Au kwa sababu vinyesi vya wanyama.
Maji ni meusi. Maji ni meusi kwa sababu maji yamepungua, viboko ni wengi, vinyesi vyao, mikojo yao yote inafanyikia hapo hapo. Kwa hiyo unakuta hata sometimes maji yanakuwa yananuka kwa sababu ya vinyesi vyao. Kwa hiyo yanakuwa meusi kwa sababu ya vinyesi, lakini pia kutokana pia na udogo wa maji na wao wako wengi.
Hifadhi hii ina nyoka.
Ina nyoka tofauti tofauti, wakubwa na wadogo, walio na sumu na wasio na sumu, wanapatikana wote, sio wote lakini wanapatikana. Hapana, hifadhi tunatafuta kila kitu, kwa hiyo wako randomly. Kwa hiyo kwa sehemu ambazo wanaweza kufungiwa au wanyama ni kwenye mazuu. Kwa hiyo kwa chochote kile hapa tunakitafuta, yani ni kinafanya movement. Hakuna sehemu tutakapoenda tutakuta labda mnyama huyu ndo anapatikana hapa, mnyama huyu anapatikana hapa. Hapana. Koboko ndio anapatikana, chatu pia anapatikana, na sio mara moja kumuona.
Sasa ina swali langu hapa. Kwa mfano ikatokea mtu labda yupo kwenye hifadhi alafu akazuiliwa na mnyama yoyote, hivi inakuwaje hapo? Analipwa au labda kwenye camping labda akaja simba akamzuru au mnyama yote mkali akamng'ata, inakuwaje hapo?
Ukiwa ndani ya hifadhi.
Eh.
Okay. Na ndio maana kabla hujaanza chochote lazima upewe taratibu na sheria za eneo utakalo kuwepo. Let's say kwa hawa wanaovua samaki hawa, huwa kabla hawajaanza
Elephant ndo nini sasa? Ah. Ongea Kiswahili. Kumbe. Kiingereza hajui.
Kwa lazima upewe taratibu, na
Hajui akachoka huyo.
kwa kawaida mnyama hawezi kukudhuru kama wewe hujamdhuru. Mnyama ataanza kukutishia kwanza.
Twiga au akipiga teke huyu.
Simama kaka, simama.
Hebu shika basi.
Hapo ndani watu wajichague wachache wanamtumia wengi.
Huyo ndo Mtanzania mwenyewe.
Sema hivyo tutasumbuana sana.
Jamani, wako Tanzania na Kenya au huyu anapenda amani.
Si unaona huyu wa amani, si unaona hata yuko kwenye nini ndege, nembo ya taifa.
Ndege
Sasa wale ndege wale wanakuwa wanakula nini?
Yeye mwenyewe anasimama na angalia.
Wanakula wadudu waliopo kwenye nini?
Hao ndege hapo wanakula kupe
Ni kubwa mwanangu.
Ana
wanaomsumbua sumbua huyo mnyama. Kwa hiyo wanakuwa wanakula wale wadudu. Kwa hiyo wote wanakuwa wananufaika. Mmoja anapata chakula, mwingine anaondolewa vile vitu ambavyo vinaweza kumzuru.
Tumeona utamu. Dai.
Anachuna ngozi hivi.
Kwa hiyo wanakuwa wanategemeana. Na huyu hapa ni jike.
Dai.
Umejuaje?
Unatambuaje?
Umejuaje ni jike?
Kwa kumwangalia hivi vihoni papillae zao, kwa jike inakuwa ina manyoya manyoya juu, lakini kwa dume on top ya hivyo nani yake panakuwa pako flat kabisa.
Swali langu hujamaliza. Nani nini?
Tutazidi kuwaona kwa siku zote hizo.
Vipembe vya juu. Tunaona kuna vipembe viwili pale.
Hairuhusiwi kushuka.
Anashuka, anageukaga huyo, atapiga mateke gari hapo. Mbona Simba anachokutanaga nacho.
Ana maziwa mawili kumbe.
Ana maziwa ndio kwenye miguu yake.
Binadamu.
Inategemea, lakini kwa adults
Yule vizuri mwanangu.
anakwenda mpaka mita 5. Mita 5, mita 5,
Maisha magumu. Anakula tu.
mita 5 mpaka 7.
Dada, swali langu mimi bado hujanijibu vizuri.
Nilijibu ila ulikuwa unaongea.
Niko kwambiaje? Kwa mfano mtu labda ukiwa camping labda
Ndio nilichokuwa nasema hivi.
umesikiliza basi ni swali langu.
Sawa.
Labda upo camping labda mpo na mahema. Usiku ametokea wanyama amewavamia akamdhuru mmoja, wawili, watatu. Kuna malipo yote hapo na utaratibu gani? Ndio hapo kwa nimeuliza. Wala sha kutokea sio mikumi ndio nimeuliza.
Kama nilivyosema, sidhani kama kuna mnyama anaweza kudhuru kama hajakorofishwa. Wanyama wote lazima iwe kuna sababu ya mpaka kumdhuru, yani mpaka kudhuru. Ataanza na kukutishia. Akiona na kutishia then bado una focus na kitu unachokifanya, basi akirudi mara ya pili lazima kudhuru. Na ndio maana hata tembo anaweza akaja akacharge, akaja akachunia breki hata mbele ya gari kama mtatulia. Ataanza kwa kutishia, atafanya kila kitu kukuogopesha. Then ukiwa bado tu akirudi kwa hiyo kwa mara nyingine lazima adhuru.
Kwa
Hawezi jua sana mkashtuka mka vibaya, alafu pengine usishtuke ila kashangaa tu.
Na ndio maana inashauriwa.
Kuna mnyama.
Na ndio maana inashauriwa, kwa mfano mnyama umeona amechaji, kama mpo kwenye gari, unazima gari, mnatulia tuli, yani mnatulia ni kama hampo. Ye, naongelea kwa upande wa tembo, yani anakuja atafanya kila kitu then anachunia kabisa breki hapa, anaweza hata akapitisha kabisa mkonga hivi juu ya gari and then asifanye chochote akaondoka.
kawaida.
So mara ya kwanza kufanya hivyo.
Sasa.
Kwa hiyo ni kutulia.
Na nikitulia kiwa bado.
Eh?
Unaendelea kutulia hivyo hivyo.
Lazima utulie.
Mimi swali langu ni moja.
Kwa mfano,
Akitokea akakuzuri na kuaje ndio swali langu.
Ndio unaambiwa hawezi kukuzuru bila
Mnyama yule zukuzuri.
Yaani
na ndio maana nakwambia
Ikitokea kuzuri na kuaje ndio swali langu hilo.
anachokimaanisha,
Ikitokea kuzuri.
yaani hujamuelewa. Yeye anachokimaanisha ni kwamba sio kulipwa, matibabu yanakuwaje?
utalipwa.
Ndio hayo ndio yani.
Utalipwa.
Hapo ndo nilikuwa nakitaka hicho basi.
Uwe mzima lakini.
So niambie tulia.
Nitulie naweza nikatulia kanizuru inakuwaje?
Unatulia kwa sababu gani? Hapana, hawezi kukudhuru mpaka ukitulia.
Ah, sawa, haina shida.
Na ndo maana unaambiwa kama utaweza kumkimbia, mkimbie, na huwezi kumkimbia tembo.
Kwa nini?
Ana mbio. Hey, hey.
Nyama yule.
Kwa hiyo kama utaweza kumkimbia, kama gari lako linaruhusu kukimbia, kimbieni. Ila kama hamtaweza kukimbia,
Tembo anakimbia spidi. Unafikiri mimi
tulia hapo ulipo, zima kila kitu, mtulie.
Sawa sawa.
Mpaka aondoke.
Kwa dakika wanaonekana kwa urahisi sana au
Hapana, anaonekana kwa ugumu. Kwa kipindi cha nyuma ndo alikuwa anaonekana wengi, lakini kwa sasa hivi
Nilikuwa nauliza mbuni wanapatikana kwa urahisi sana au mpaka kuwatafuta kwa nini ndo, yaani wanaonekana kwa urahisi au wanaonekana kwa ugumu?
Kwanza inategemea na siku. Kuna siku tu unaingia unakutana nao, lakini the point is hawaonekani kwa urahisi. Nategemea tu na siku. Kuna siku unaweza ukawaona na kwa wingi na sehemu tofauti tofauti, wengi sana, lakini kuna siku hawaonekani kabisa.
Swali langu liko hivi, wanyama gani yani ukija hapa kwenye hii mbuga yani ni lazima uwapate, na wanyama wengine ambao ni adimu kupatikana ni wanyama gani?
Kwa wanyama ambao ukija ni lazima wapate, sana sana ni wanyama wanaokula nyasi, wanapatikana kwa wingi sana. Na kwa wanyama ambao hawaonekani kwa urahisi, wanyama wanaokula nyama haswa duma, mbwa mwitu.
Unaona jirekodi.
Hapana. Hello. Oh, wow.
Mara moja tu.
Kwa nini? Nenda? Unarudi? Unarudi lini?
Ah, ndo tumekutana na huyu umesema
Tena.
Kama Kama ulikuwa unatembea
Tena.
Yaani wewe umesema ukiwa na kadi ya
Wewe nakurudia.
Unafanyaje?
Hapo sasa. Kwanza kutembea kama hivi ni kosa la kwanza.
Lakini imetokea for
Hii imetokea for emergency. Sijui nisemeje. Na ndo maana tunashauriwa popote tunapokwenda
sio mbali na gari.
Ndio la kuja ndio. Au yani hauruhusiwi kwenda umbali na gari. Kwa popote unapokwenda at least hata
Iwe rahisi
uwe rahisi kuingia kwenye gari na kufunga milango. Hairuhusiwi. Kwanza na hii pia nikajua tuko hapa karibu.
Na swali lako.
Hiki hapa cha
Yaani kwa nini usiku hizi night driving kwa nini iwe mwisho saa 4? Kwa nini na yenyewe isifanyike kama mchana?
Mpaka saa 12 au saa 11.
Kila kitu kina sheria na utaratibu wake, na ndio maana hata tunaposema day game drive lazima iwe kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, na usiku kuanzia saa 1 mpaka saa 4 hairuhusiwi kivyovyote vile. Na ingali hapo kwenye usiku huo huo bado mnakuwa mko na askari.
Yaani vigezo gani ambavyo vimezingatia mpaka yani mkasema usiku ishie saa 4?
Kwa vigezo hapo sijajua, ila ni lazima saa 4 wote, hata kama mtapata labda shida yoyote itataarifiwa, then baada ya hapo mtarudi, ila isizidi baada ya saa 4 kwa emergency maybe. Yaani ndege sio kama hamna, wapo, ila ndo upatikanaji mdogo, ni mdogo sana.
Kweli nimeona ni mmoja mmoja.
Oho.
Na wanyama ambao hawapatikani kabisa hapa kwenye hii hifadhi ni wanyama gani?
Hatuna kifaru, hatuna pia nyumbu. Kwa wanyama wengine wote wanapatikana hapa.
Huyu hapo ni nani? Ah. AC jamani, wewe muone hapo jamani. Wewe nani? Swala wote wao nani kuonyesha?
Kuna kuweka gari.
Hawa ni jamii gani?
Ndio maana yake kuuliza hivyo.
Hawa ni swala pala ambao hao wote ni madume, wote wana mapembe hao? Ni madume hao. Kwa majike wanakuwa hawana mapembe. Kwa hiyo hili ni kundi la mabachela. Wana? Ndio wanaliwa. Ile ni kundi la mabachela. Kwa hiyo hapa hivi hapo watakapopigana, maana lazima wapigane, atakayekuwa mshindi ndio atakayeenda kudominate ile group la wale swala jike. Kwa hiyo hao wote ni mabachela. Sasa kwa maisha ya swala, nguvu zako ndio familia yako. Kwa hiyo ukiwa huna nguvu utaishia single, ubachela.
Kwa hiyo wanaweza mpaka wakafa pasipokuwa na familia.
Nguvu zako ndio familia yako.
Kama sina nguvu nakufa single.
Unakufa bachelor.
Hapandi.
Wanayo. Wapigane ili waweze yaani nguvu ndio kama nilivyosema, nguvu zao ndio familia yao. Kwa hiyo lazima wapigane ili waweze kumiliki yale majike. Na kwa chochote kitakacho, yani kwa swala jike atakapompata kwa swala dume, atakapompata jike limeenda kumiliki dume lingine, anaweza akampiga hata kufa, hata paka akafa. Kwa sababu anajua hawa wanaishi kwa swala dume, atakapompata swala jike ameenda kumeti na dume lingine,
Rudia kidogo. Aenda kujamiana.
lazima anaweza kumpiga
Akampiga yule.
Akampiga, hata pengine anaweza yaani anampiga, yani lazima atampiga. Na yaani anajua kabisa hili jike limetoka kwenye sehemu nyingine. Kwa kawaida ya swala, yaani wana lifestyle kama ya mbuzi. Wao pale wanapoenda tu kukojoa, anaenda kunusa ule mkojo. Kwa hiyo hapa anajua kabisa hili jike langu liko estrus period ama bado hajaisha. Sasa na wao ni hivyo hivyo, lifestyle yao ni kama ya impala ambao unakuta mpaka wapigane tena waweze ku, lakini pia ni mnyama anayekula nyama na muda mwingi sana yeye huwa anatumia kupumzika. Kwa masaa 20 anapumzika, kwa masaa 4 atawinda, anawinda jike, anawinda jike, lakini dume ndo ataanza kula.
Sasa kwa nini asianze kula yeye alowinda kwanza, aliotafuta? Mtafutaji aanze kwanza yeye kujipongeza, baada ya hapo ndo akukaribisha. Inategemea ujaenda kutafuta nikupe kwanza. Ni ngumu. Kama familia umelala, mimi naenda kutafuta.
Hayo ni mambo ya familia.
Hapana, sio kama ni atalala muda wote, inategemea. Let's say ni jike anakimbiza mnyama mkubwa, labda kama twiga na labda nyati, hapo anaweza akasaidia kuwinda, lakini awe amewinda hajawinda, lazima atakula wa kwanza.
Ubabe.
Yaani awe amewinda hajawinda, atakula wa kwanza. Kwa hiyo kwa wanyama wengine simba jike anawinda, lakini kwa hawa wanyama wakubwa lazima washirikiane. Unakuta kama pale ana majike watatu, wanne, wangapi, lazima watashirikiana kuwinda, na hawawezi kuwinda kitu kidogo, watawinda kitu kikubwa kutokana na familia yao jinsi ilivyo.
Ili wasiende kuhangaika mara mbili. Ili wasiende kutafuta mara mbili.
Inategemea kwa simba akila akishiba vizuri hata siku 4 anaweza asile. Yaani akiwa ameshiba ile kushiba kwelikweli, hadi siku 4 mpaka siku 4 anatulia.
Jamani.
Pole pole baba, pole pole.
Wengi
Kweli makundi nimeamini.
Wao wapo wako wengi.
Usipige kelele sana.
Taratibu jamani. Napiga makelele watakuja wana sense wale. Oh. Mimi bana sasa hivi sina mazoea kabisa.
Una kafungua kioo.
Ah. Muulize Swaki ndo anajua. Mazoea sitaki kabisa. Kweli haya makundi mengi. Kama hiyo utalii wenyewe unaisha leo leo. Kesho situlale.
Ajui hata kesho tutamuona. Huyu ana bahati.
Dada Najma. Jamani. Kuna gari nyingine. Unaweza unafunga kazi. Wengi baba. Mbona wachafu hao? Wanafanana majani, unajua unaweza usijue kama tembo.
Unajua wenye wachafu
Wewe ngoja, wewe.
Unaweza ukajua mawe.
Toa hawa hapa hawa. Hivyo wale kule unaweza kujua kama tembo wale. Mbona wanafanana majani?
Utajua kichaka au
Monica, msaidie hilo sisi tuulize maswali.
Pale pale mtoto tembo.
Msaidie hilo sisi tuulize maswali.
Ulizeni.
Sasa yuko busy mtu wewe utakumbuka.
Mtoto wa tembo anaweza akawa na
Tayari. Dada Najma, unaweza ukatusaidia kutuelezea hiyo ni familia ama wana wako wengi na hatuelewi wakoje hapo?
Kama nilivyosema, Ruaha tunaongoza kuwa na tembo wanaokaa kwa magrupu makubwa, ila hapo pia inaweza kuwa ni grupu dogo, yani hao wako kidogo, na wengine unaweza ukawapata wako wengi sana. Kwa hiyo hao ni mama, dada na watoto, yani familia yani ya majike. Na kama tunavyojua tembo huwa siku zote wanaongozwa na matrilian, ni anakuwa jike, lile jike ndio linakuwa linaongoza ile familia nzima.
Familia. Na utajuaje ile ni jike?
Na kwa kawaida dume hawezi kukaa na watoto kama hivi, kwa hiyo ni jike.
Hii taratibu na Mungu katumba kwa wote.
Kwa na ndio maana hata kwa huku porini tunaishi tunasema dume jike ndo mlezi mzuri wa watoto, yani ni mama bora.
Usilikunje hilo pazia.
Wao kwa kawaida hawa tembo wakiwa na watoto hivi ni wanakuwa wakorofi sana, sio tu wakorofi. Kwa wale majike wakiona, kwa mfano labda ingekuwa ni sehemu yenye wako karibu sana, alafu sehemu yenye nani hivi unakuta wako yale majike, yani wale wakubwa wakubwa wanawazunguka watoto, watoto wanakuwa pale katikati, alafu wale wakubwa wanakuwa
Pembezoni. Na utajuaje kama huyu ni jike na huyu ni dume?
kwa sababu hiyo ni yani hii yote ni familia. Kwa hiyo hapo hivi anaweza yani wanaangalia kwa lile jike ambalo mara nyingi jike ndo anakuwa na uwezo mzuri wa kutunza kumbukumbu. Jamani, picha zinaruhusiwa ila tuzingatie flashlights.
Na utajuaje tembo huyu ni jike na huyu ni dume?
Kwa kuangalia kama nilivyosema, tembo huwa muda mwingi yuko na familia yake. Dume unaweza kalikuta lenyewe lenyewe lenyewe, au sometimes pia unaweza yani ukawakuta tu wanaume labda watatu wangapi, ila mara nyingi majike ndo wanakuwa wako na familia. Lakini pia sometimes wanaweza kuwa pia wako kwa familia, unakuta pale pale kuna dume na jike, ingali dume litakuwa pale, ila jike ndo litakuwa ni kiongozi wa familia, atakuwa analinda familia, anaongoza familia, ila dume pale litasimama kwa ajili tu ya kulinda na vitu vingine.
Uwanjani
Kuna swali hapa niliulizwa, anabeba mimba kwa miezi mingapi? Anabeba mimba kwa miezi 22. Kwa hiyo ni mwaka mzima, ni almost mwaka mzima na miezi 10. Miezi 10 ambayo akizaa mtoto, anazaa mtoto mmoja kwanza, na anapozaa mtoto yule anakuwa na kilo 100 mpaka 120. Inatokea, ila inategemeana na upatikanikaji wa chakula na eneo alilopo, yani chakula anapata chakula kwa wingi, maji vizuri hivyo. Hawa kanga
Maisha yao ni huko au kule? Maisha yao ni huko kule.
Tofauti yake tu anavaa.
Sauti
Wewe Mary, chukua mic. Uliza. Wewe sasa atakuwa na
hapa tujasikia, sikusikia maswali.
unaogopa mic.
Inasemekana kwamba yani kuna watu wanaamini au inasemekana kwamba kinyesi cha tembo ni dawa. Sasa ndo nataka kujua kama ni dawa kweli, ni dawa ya nini?
sawa. Kwa tembo ni mnyama ambaye anakula vitu tofauti tofauti, ambayo tunasema anakula 99% ya vitu vinavyopatikana porini. Kwa hiyo pale anapokula, kumbuka porini pia kuna dawa, kuna miti ya dawa. Kwa hiyo anapokula pale anakuwa anakula hata miti ya dawa. Kwa hiyo na mmeng'enyo wake unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo anapotoa kile kinyesi sometimes anatoa na baadhi ya vitu viko vizima vizima. Na wanasema inatibu degedege, lakini pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanatumia kile kipindi cha corona wanajifukiza, inaondoa kila kitu. Hata kwa sisi hapa hivi hapana. Angalizo, huruhusiwi kuondoka na chochote kile hifadhini, hata jiwe. Umelipenda jiwe, unaona linataka kusugulia miguu, sugulia liache hapo hapo. Yaani hairuhusiwi kuondoka na chochote.
Sasa je, hao waliokuwa wanajifukiza kipindi cha corona walipataje kama hawakuchukua hifadhi?
Kuna maeneo ya nje ya hifadhi tembo anatoka. Sometimes unaweza ukachukua huko nje.
Lakini endapo ukakutwa nacho.
Si, yani chukua kipindi unatoka, yani unatoka. Sasa unachukua huko ndani ya hifadhi au umechukua nje afu umeingia hifadhini, itajulikana moja kwa moja umechukua huko.
Na kingine wanavyosema kwamba kama mtoto wanavyosema kwamba kuna watu ambao wanasumbua sana usiku kwa kulia, watoto wachanga, kwamba ukiwafungia mavi ya tembo huwa hawalii kabisa. Ni kweli au ni imani tu potofu?
Kuhusu swala la kulia kwa watoto, ilo sijui. Pia kama tunavyosema, kila mmoja huamini anavyoamini yeye. Kwa maybe kwa imani zao inaweza ikawa kweli nawasaidia, ila sijawahi kuexperience hicho kitu. Lakini kwa sisi hapa hivi hata hayo mavi pia tembo anatusaidia hapo kulia hapo,
That is
inafukuza hata hawa mbung'u hawa, inafukuza mbung'u.
Mimi na swali. Dada.
Hapana, soko inapatikana hifadhi ya Gombe. Kushoto.
Una anajikuna sana huyu.
Mm.
Samani, eti mavi ya tembo yanasemekana kuwa na kilo ngapi au uzito gani?
Inategemea
Tembo mkubwa mkubwa.
Na kwa mfano kama kipindi kile cha masika anakuwa anakula sana, anyoshe tena kati kwenye hii nyumba hapa, mbele ya hii nyumba hapa. Unakuta hata ukijaza ile ndoo kubwa inajaa moja, ndio kwa hapo hivi hata
Ndoo kubwa ya lita 10.
Analikata kwa mara moja,
Ngoja, ndoo kubwa lita 20.
yani
yaani analikunya kwa mara moja.
Dada, ndoo kubwa lita 20.
Kwa yule mkubwa zaidi kipindi cha masika
Alo, anaondoka anakunya, ndugu yangu, huo mkato wa mara moja.
Kilo 300 kwa siku.
Kilo ngapi?
Ana tani 7, tani 7, tani 5 mpaka 7 kwa dume, tani 4 mpaka 6 kwa jike.
Tani
Tani mpaka 6 kwa jike, 5 mpaka 7 kwa dume.
Kuku hiyo Tani ambapo tani moja ni sawa na kilo 1
Simba ya kilo mpaka kilo 300 kwa dume. Ndio maana huwa wazito sana kwenye kuwinda, lakini kwa majike yale kilo mpaka 100 tu, 180 ile anafika.
Kumbe kilo zangu kabisa.
Yaani kwa mavi yake anabebwa na lori.
Mmoja.
Tumefika.
Vile vibabuni viko
Viko hapo. Itatutesa.
Salama huko ndo tumefika.
Amesema kipindi cha masika. Kipindi cha masika anaweza akanywa huyo hapa
Mavi.
Shikamoo.
Ndo mavi
akija mara moja.
Kwa maana anaweza kapiga mara tatu kwa muda mmoja.
Maana nikasema
Tushuke tena mmoja mmoja hapo mbele.
Ndio tumefika.
Kwa maelezo yake.
Tulikuwa tunang'ang'ania kufika hostel, ndio tumefika.
Makelele hao jamani.
Wewe shika.
Mimi si mbea.
Nasema kama nini? Kama
Msivue kwanza nguo, shauri yenu. Msivue kwanza nguo.
Odi. Odi. Haya. Hello, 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 hello. Hello. Mapendo.
Daima.
Mapendo.
Daima kwa vitendo.
Monica, tusikilizane basi.
Naomba nifanye changes. Wadada mwende bweni la kwa sababu padri aje alale kwenye
Twende pale ili padri na walezi.
Changu kipo wapi?
Wewe ndio hujui kulala.